Court has this morning sentenced officials of the Doctors' Union to a 1-month suspended sentence. Judge Hellen Wasilwa has ordered doctors to engage the government and end the strike in 2 weeks' time. Doctors pleaded for leniency, saying that the union members needed them available for the talks. They were found guilty of contempt of court for failing to obey an order issued on the 1st of December, ordering the suspension of the strike. Let's take a look at that particular ruling that was made earlier on in the morning.
Is the voice of the union. Never respond to any summons, to any memos, to any show cause letters. Never respond. Leave them. Wacha wakae nayo, waende wawashe nayo jiko. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakenya, nyinyi msimame kidete na madaktari. Muhakikishe ya kwamba afya yenu inalindwa. Na afya yenu haiwezi lindwa kama mnaenda kuletewa madaktari bandia. Madaktari wale wako Kenya wamehitimu, na wananchi wanafaa wasimame madaktari ambao wamehitimu, wahakikishe ya kwamba serikali inatimiza matakwa ya hao madaktari. Na serikali ikitimiza matakwa ya madaktari, afya ya wananchi itanawiri.
Sema itanawiri.
Kwa hivyo
Sema itanawiri.
Kwa hivyo tunaomba wananchi msiadaiwe na hawa watu wanawadanganya eti oh, CBA hapana, huu mkataba hapana. Mkataba tulikubaliana na serikali wenyewe wakatia kidole, wakasema hapo sawa. Sasa kama serikali walitia kidole wakasema sawa, sasa ingawaje tena wanasema hapana. Kwa hivyo Wakenya wenzangu, mimi nawaambia ya kwamba madaktari wanawapenda, na mkiwa pale hospitali madaktari wanahudumia, na yale wanawaelezea huwa mnafuatilia. Na wakati huu tunawaambia ya kwamba yale tunawaelezea mfuatilie, na muhakikishe ya kwamba mnasimama na madaktari, na yale wanasema pia mtie kidole, ili serikali yenu itimize matakwa ya madaktari, ili afya yenu iendelee kunawiri. Doctors power! Doctors power! CBA revolution! CBA revolution! CBA revolution! This revolution is for the change of the management of public health in this country. And to a large extent, we are going to be very keen and vigilant that we even change legislation on how we manage healthcare in this country. We have seen non-qualified non-Kenyans who walk in and take the jobs of Kenyan doctors who are qualified. That legislation must change and ensure that we protect the jobs of the qualified Kenyans in this country. And that is our responsibility. The time of taking doctors in Kenya for granted is over. The time for change is now. The time for making healthcare great again is now. The time for making our profession great again is now. And that change must come. And that change is me and you. And that change is all of us. Thank you. God bless you. God bless you.
Itanawiri, semeni itanawiri. Sasa kuna kitu kingine nimesikia matakwa. Kuna kitu inaitwa the
Well, doctors there meeting at the Railways Club and seemingly holding to their guns about the implementation of the CBA, even as their strike continues into the second month. But earlier on, a ruling was made that could see the union officials be jailed in the next 2 weeks if they do not end negotiations and call off the strike. Let's take a look at